Kisa chake kiliangaziwa ambapo alikuwa anawachemshia watoto wake mawe kutokana na ukosefu wa chakula katika eneo la Epolos, kaunti ya Kajiado. Wasamaria wema wamejitokeza na kumpa ufadhili wa chakula angalau kumpa afueni ya muda ili kuokoa maisha ya familia yake.
Na meona mkono ya wanameguswa na Mungu mkuya kusaidia hii boma, chakula imejaa hii boma imeisha, ng'ombe ilikuwa 270 imeisha, bakia hiyo ng'ombe tatu iko hapo kwa boma, imeisha ng'ombe na iko watoto wa shule. Sasa ni Mungu tu.
Wamekaribia leo, wameleta chakula, mtoto yangu hapana lala njaa. Wameshukuru sana. Wamemwambie mtu ya ATM saidie tena, chadibiki bado isha.
Sisi kama shirika tumechukua hatua ya kuja kumtembelea na at least kumpea hope ya maisha na kumletea chakula ngalao cha mwezi mmoja, tukingojea jinsi ambavyo Mungu ametusaidia, mvua imenyesha, tumpe hope na tusaidie hawa watoto hali yao ya kimaisha ikaweza.
Na mtazamaji, mahakama imepata ama imempata na makosa 10 Daktari bandia James Mugo Ndishu maarufu kama Mugo wa Elimu, yakiwemo kuhudumu kama daktari bila leseni na kuendesha kliniki bila leseni. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Wendy Mishemi amesema upande wa mashtaka umethibitisha madai hayo dhidi ya Mugo. Mahakama hata hivyo imefutilia mbali shtaka la ubakaji na